Maonyesho haya yameleta mafanikio makubwa yaliyowezesha maendeleo ya sekta ya madini na taifa kwa ujumla, ikiwemo maeneo yafuatayo. La kwanza, sekta ya madini imejenga uelewa na mshikamano kati ya wadau wakubwa na wadogo wa sekta hii. Wachimbaji wote wanaojishughulisha na uchimbaji wameweza kushuhudia manufaa wanayoyapata kwa shughuli ya uchimbaji. Katika kipindi cha mwaka 2021 hadi 25, dhahabu iliyochimbwa mkoani Geita tayari imeshafikia zaidi ya kilo 22,000 za dhahabu zenye thamani ya shilingi trilioni 3.44, huku serikali ikipata zaidi ya shilingi bilioni 235.5. Aidha, makampuni makubwa kama Geita Gold Mine, Buckreef na makampuni mengine katika kipindi hicho wameshazalisha kilo 76,530 za dhahabu zenye thamani ya shilingi trilioni 11.838 na serikali imepata bilioni 793 kama mrahaba. Eneo la tatu ni kuongezeka kwa fursa nyingi za uwekezaji na biashara kwa wanaojishughulisha na uchimbaji wa madini. Kwenye eneo hili tumeona ongezeko la thamani za biashara na mikataba ambayo inasainiwa kwenye maeneo mbalimbali kati ya wenye maeneo ya kuchimba na wachimbaji kutoka ndani na nje ya nchi. Na tumeshaona mapato makubwa ambayo tumeanza kuyapata. Mwaka 2018 tulipata bilioni 50, lakini kufikia mwaka jana mwezi wa 7 tumeshazalisha zaidi ya trilioni 1. Sekta hii imeendelea kukua na uchumi wake umeendelea kukua, na sasa sekta hii imekuwa kwa asilimia 10.9 kutoka mwaka 2022 na kufikia mchango wa asilimia 10.1 kwenye pato la taifa la mwaka 2024 ikilinganishwa na asilimia 9.0 ya mwaka 2023.
Katika upande wa leseni mwaka 2021 peke yake leseni zilizotolewa zilikuwa 900. Ukifanya aggregate ya miaka minne ya Dr. Samia zimetolewa leseni za wachimbaji wadogo wadogo zaidi ya leseni 9,000. Haya ni mafanikio makubwa ambayo hayajawahi kutokea katika taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maonyesho yetu haya leo hii tunazungumzia karibia washiriki 600 700. Na ukienda mpaka wale wafanyabiashara wadogo wadogo tuna uhakika kwamba wako wafanyabiashara hapa zaidi ya 1000. Haya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni mafanikio, tumepanua fursa na ndo dhamira ya maonyesho yetu. Kwanza kutoa elimu ya swala zima la uchenjuaji, utafiti pamoja na uongezaji wa thamani.
Kampuni ya Geita Gold Mining imekuwepo hapa ikifanya kazi kwa miaka 25 sasa, na kwa yale ambayo tunafanya, kusema kweli sisi tunajichukulia kama mdau wa maendeleo wa watu wa Tanzania na serikali ya Tanzania zaidi tu ya kuwa mwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni hii inaajiri wafanyakazi zaidi ya 7,000, asilimia 98 na zaidi wakiwa Tanzania, na zaidi ya asilimia 88 ya management ya kampuni ni wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafanya manunuzi yanayopindukia dola milioni 400 kila mwaka. Asilimia 95 ya fedha hizo zinatumika hapa Tanzania. Napenda pia kusema pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa, sisi moja ya kampuni ambayo tunaongoza kwenye uwezeshaji wa jamii kwa kushirikiana na serikali, na ninavyoongea hapa tumetekeleza miradi mingi ya kupigiwa upatu ndani ya mkoa wa Geita kwa kushirikiana na jamii jirani na sisi na serikali, na kwa miradi hiyo tunaamini kwamba imesaidia kuboresha sekta za elimu, afya, maji, usafirishaji na kadhalika.
Sekta yetu ya madini imekuwa na imeboreshwa sana. Tumekuwa karibu sana na serikali, wizara imekuwa ikitupa huduma kwa wakati. Niseme tu kwamba sisi wachimbaji tumejipambanua, na kwa sababu umetupa heshima, tumejipambanua kuendelea kuzalisha, na kwa kweli mmetuongezea wachimbaji. Tulikuwa watu wachimbaji takriban milioni 5, sasa tunakimbilia wachimbaji milioni 6 nchi nzima. Ni hatua kubwa.
Lengo kuu la maonyesho haya kuwakutanisha wawekezaji wakubwa, wadogo na wakati katika mnyororo wa thamani ili kutafuta suluhu ya changamoto zinazowakabili. Ofisi ya Mkuu wa Mkoa kwa kushirikiana na wadau katika mwaka huu Tumefanikiwa kujenga mabanda 9 ya kudumu yenye thamani ya shilingi zaidi ya thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 125.